Mwaminifu Bwana. Inua mikono yako mwambie Yesu. Kila.
Mnatakiwa tuwaheshimu hata waimbaji. Imbeni nyimbo ambazo wengine hawajaimba. Sio wimbo huu unaimbwa Kongo, Tanzania, East Africa, wote mmeigiza. Shusha cha kwako ndio tujue wewe tayari sasa uko vizuri. Hamjambo. Nawarekebisha kidogo. Utakuta kwenye praise, mimi si nasikiliza na mimi si ni mshirika wenu. Sina sisi tunapigishwa makofi na kwa hapa. Mwimbaji anaanza kawimbo. Dakika 10 kaimba nyimbo 5. Dakika 10. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa tumerushwa rushwa pale, hujaruka ruka sasa kanyaga pale kutoka kabisa. Mwambani Yesu. Haujakaa vizuri unakuta he zinonga wezi welale. Vurugu vurugu makanisani. Na ndio watu wanaotuongoza kwenye sifa. Na sisi kwa sababu tumezoeshwa kunena kighafla, tunakuta mtu zinonga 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 Yesu ni zinonga. Haelewi zinonga ni kitu gani, anazinonga mwisho kumbe hakuna chochote. Na walokole wanaanza kunena ni vurugu. Sikilizeni, asilimia kubwa hatuko rohoni, tunaigiza kuwa rohoni. Kwa sababu nguvu za Mungu hazianzi nje. Yaani nisikilize nikusaidie dada. Kinacho indicator, simama ndugu. Changamka haraka. Maana nafikiri siku nyingine utakimbia ukaketi siti za mbele. Kinachoonyesha ya kwamba nguvu za Mungu zipo, wala si hisia za watu, wala si vile wanavyonena. No. Nguvu za Mungu zikishuka mahali hazihitaji ushahidi, kila mtu mwenyewe anaziona live. Nguvu za Roho Mtakatifu zikitembea, kama umezigusa mbingu, mbingu zikiguswa, mzee anashuka, na anaposhuka hakaimishi nafasi yake. Kila mtu atauhisi uwepo wake, na uwepo wa Mungu ukishashuka, nataka nikuambie, magonjwa yanaachia yenyewe, pepo zinaanza kujisalimisha, kwa sababu kuna nguvu ya kimungu imeshuka. Na awe mtu ameamini hajaamini, uwepo wa Mungu unaposhuka hahitaji ushahidi, mwenyewe anaona live. Indicator hiyo, maisha ya watu yanabadilika, miili ya watu. Unajua kinachotokea nguvu za Mungu zinaposhuka kwenye ibada, hali zetu za nje zinafunikwa na hali ya ndani ya Roho Mtakatifu, kiasi kwamba unajiona kabisa unakuwa transformed, unaanza kuondoka kwenye ulimwengu wa macho na nyama, unaingia kwenye ulimwengu usioonekana, unakielekea kiti cha rehema. Pale mbele yako hutamuona mpiga vyombo, hutamuona jirani yako, unamuona mfalme wa wafalme ameketi kwenye kiti chake, anastahili sifa, wala hutaambiwa umsifu, kila mtu atamuona. Halafu unamsifu, ukishamsifu mwenyewe pale anapokea sifa, akishazipokea anaachilia utukufu wake, akishaachilia utukufu wake watu wanaingia kwenye ulimwengu usioonekana, wanaanza kunena mambo ambayo duniani hawayaelewi. Ni kwa sababu wameingia kwenye ulimwengu ambao ni supernatural world. Na wanapofika mahali hapo, hisia zao zinabadilika, midomo yao inanena matendo makuu ya Bwana. Hakuna anayeambiwa sifu, kila mtu anaanza kusifu kivyake vyake. Watasifu Kisukuma, watasifu kwa lugha mbalimbali. Kwa nini? Mbinguni lugha zote zinaeleweka, hata cha kwenu kinaeleweka, hata cha Wajaturu kinaeleweka, cha Wapare kinaeleweka, Kigogo kinaeleweka, Kimasai kinaeleweka. Mbinguni tukifika pale, kila mtu anamwabudu Mungu na sifa utukufu wake unaposhuka, nikwambie watu mawazo yao yanabadilika, nyimbo zinabadilika, wapiga vyombo hawatapiga kwa ujuzi tena, wataanza kupiga vile, yaani wenyewe watapotea, yaani ghafla wanapotea. Ila siku hizi watu wako makini, hawapotei, wako kabisa, wako physically and mentally okay and fit. They don't want any transformation. Hawa watu hawawezi wakauona utukufu wa Bwana. Yesu alimpeleka siku moja Petro na Yohana na akamwambia, hebu twendeni angalau kidogo mnione nikiwa kwenye hali yangu ya rohoni. Walipofika mahali pale, ghafla mwili ukabadilika. Tunapoingia kwenye utukufu wa Bwana, maisha yetu yanabadilika, miili inabadilika, hisia zinabadilika, Sana. Hawahitaji uponyaji, wanamtaka mponyaji. Hawahitaji mwenye uzima, wanamtaka mwenye uzima. Hawahitaji chochote, wanasema Yesu, nakutaka peke yako, wewe ndiwe utoshelevu wangu, wewe ni yote katika yote. Wanajisikia kabisa kwamba hapa nilipo si duniani, nimehama. Lakini leo hii niambieni,
Umwaminifu Bwana. Inua mikono yako, mwambie Yesu. Kila siku.